Simba Sports Club ambaye tumekuja kuzungumza naye. Mambo ni mengi hasa ukiangalia sasa hivi. Jana Engineer Hersi ametoka kupongezwa kutokana na kuwa nafasi ya ile ya FIFA ambayo ameteuliwa pamoja na viongozi wengine tuliwaona pale, viongozi wa timu mbalimbali, viongozi wa Azam FC, viongozi wa Singida, KMC na timu nyingine, lakini pia mashabiki wa Simba walikuwepo basi milioni. Mandala, wewe ni shabiki wa Simba na kitu ambacho amekifanya Engineer Hersi ni kitu kizuri, haukuona haja ya kwenda kumpongeza?
Kwanza sikuona viongozi wangu wa Simba kuwaona pale. Viongozi wa Simba uliwaona?
Sijawaona.
Hujawaona. Nawapongeza viongozi wa Simba kuto kuhudhuria.
Kwa nini?
Ya, kwa sababu kubwa ya msingi, kwa sababu cheo kweli ni kikubwa kama kweli. Kama kweli engineer kateu.
Kwamba kwa nini kama una uhakika nacho?
Mimi sina uhakika kwa sababu mimi naamini duniani tunaishi kwa ajili ya page. Yaani Yanga wana page yao, Simba wana page zao, umeelewa bwana? Yaani unapoongelea labda TFF wana page, ngoja nini nani CAF,
FIFA wana peji.
FIFA wana page, si ndio? Kwa kidogo hapa mwandishi nichomeke kidude ili unipate vizuri.
Kuchomeka?
Nachomeka kidude. Hiki kinachomekwaje hiki?
Sawa. Kufanya kama kwa gundi hivi.
Kama hivi kama na nini hivi, si ndio? Kama najikaba hivi, alafu hiki nakichomeka kwa hivi.
Kipandikize tu hapo.
Hapo.
Mambo ya sumaku hayo.
Sasa hapo unanipata vizuri.
Unyama.
Fresh. Tunaendelea. Na nawapongeza viongozi wa Simba Sports Club kwa sababu sikuona haja viongozi wa Simba kwenda kuhudhuria na kwenda kumpongeza Engineer Hersi kwa sababu kubwa, mimi naamini kila taasisi ya dunia ya kisasa ina page official ambayo page ndio inatoa taarifa maalum ya kitu fulani. Mfano leo hii Yanga wamsajili mchezaji, hata kama romance zinatembea mtaani Yanga amesajili, hatuwezi kuamini mpaka tuone page Yanga imefanya nini, imeposti.
Imepost.
Leo hii tusikie Simba imemleta mtu, hatuwezi kuamini mpaka tuone Simba imefanya nini, imeposti. Sasa mimi leo siwezi kuamini ikiwa sijaona page ya FIFA ikiwa imeposti. Yeah.
Kwa hiyo bado una uwalaki ni
Wewe kwa nimekwambiaje? Dunia ya sasa hivi, dunia ya kidigitali, kila taasisi ina official page. Kuna romance zinaendelea, mtu huwezi kuamini mpaka uone katika official nini page. Kwani wachezaji wangapi walihusishwa na Yanga hawakuja? Page ya Yanga hajaposti. Wachezaji wangapi walihusishwa na Simba hawakuja? Lakini Simba kiposti kwenye page tayari, si ndio? Na ndio nimesemaje, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini na kumpongeza Engineer Hersi, kwa sababu sikuona page ya FIFA wala sikuona page ya CAF kumpongeza wala kumpost.
Hii ya kuwa na uwalaki ni kwa engineer peke yake au mpaka wale Skale pamoja na Neema ambao wote wameteuliwa na FIFA?
Kama inawezekana page imepost, mimi naweza nikaamini.
Kwani Mandala
Unajua sisi kuna vitu tunaishi sisi hapa Tanzania. Kuna vitu tunaishi. Kuna upande unaamini, kuna upande uamini. Leo hii nikuulize wewe, Simba tungetangaza kwamba tumemleta mchezaji fulani afu hujamuona kwenye page, wewe ungeamini?
Msingi
Umeelewa vizuri eh? Ukiongelea kwenye swala la kuongea ubarua, ndio maana sikukataa moja kwa moja kama engineer kateuliwa hajateuliwa. Ila nimesema mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Mimi ninachokijua, this is the competition of business. Yeah. Kama hujui labda nafungua masikio.
Kwa hiyo wanashindana na nani sasa kuna Engineer Hersi?
Yeah, swali zuri. So Engineer Hersi, unapoongelea Haribu GSM, unaongelea au unapoongelea engineer unaongea ubavu wa kushoto au ubavu wa kulia wa GSM. Si ndio? Kwa hiyo this is the competition of business. Hii ni biashara na ndio maana Yanga hafla haziishi. Kuna kitu nataka niwafundishe nyinyi leo waandishi pamoja na watu wa nyuma huko muelewe hiki kitu. Mnatakiwa mkielewe. Competition of business kwa nini? Kuna Simba, kuna Yanga. Ukiangalia bidhaa wanazotengeneza Yanga au GSM na bidhaa wanazotengeneza mdhamini wa Simba vinafanana. Kwa hiyo mimi nampongeza labda engineer au GSM kujua kupambana kutengeneza kutangaza bidhaa zao. Na ndio maana Yanga hawaishi na vitafrija vishughuli. Yaani lengo lao brand, kutengeneza brand ya bidhaa zao. Ndio maana unaweza ukashangaa Yanga anatoa pongezi si za nini, wanaita waandishi, wanaita wanahabari wakubwa, wanaita wakongwe kuja kutengeneza nini? Brand. Umeelewa? Msimu uliopita Engineer Hersi tumeambiwa yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Na amesema jana vimeanza kufanyiwa kazi kila ambacho klabu zozote ambazo zimecheza hatua hizi za awali wanaingiziwa $50 kila mtu. Na jana pale Popati, makamu mwenyekiti wa klabu ya Azam amethibitisha hilo kwamba Asa au Aka Wamefanyia kazi vizuri na wao wameingiziwa hiyo dola 50 kutokana na mchezo ile ya kwanza ya kufuzu hatua inayofuata ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Sawa. Mimi hoja yangu ya msingi au engo yangu kubwa naongelea hapa. Kiongozi bora ni kiongozi ambaye anasimamia kazi yake na misingi bora hiyo kazi anayoifanya. Msimu uliopita Engineer Hersi yeye alikuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Nakosea?
Ndio.
Katika matukio makubwa ya Afrika ni fainali za kafu, iwe klabu bingwa na shirikisho. Au nakosea? Katika, narudia tena hii kauli kwa umakini unisikilize.
Nakusikiliza Mandala.
Katika matukio makubwa barani Afrika kwenye masuala ya kimpira ni fainali ya klabu bingwa na fainali ya shirikisho, ndio matukio makubwa barani Afrika. Na kuuliza swali wewe mwandishi, msimu uliopita fainali zimechezwa mbili, klabu bingwa na shirikisho, ambaye mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ni Engineer Hersi, na klabu moja hapo imetoka katika ardhi yake aliyozaliwa yeye ndio inashiriki hiyo michuano. Tunamuona rais wa mpira barani Afrika yupo. Je, Engineer Hersi mwenyekiti wa vilabu ulimuona katika fainali ya Simba na Berkane?
Labda hakupewa mwaliko.
Sio mwaliko, yeye ni mwenyekiti. Hivi unanielewa? Moja ya kazi yake ndio hiyo. Moja ya kazi ya mwenyekiti ndio hiyo. Kitu unachokisimamia, vilabu unavyosimamia vinacheza fainali, tukio kubwa katika dokumenti za katika ofisi za kafu. Katika vitu vikubwa ni fainali za kafu. Engineer ulimuona?
Hapana.
Haya, leo hii mimi nitaamini nini kateuliwa kafu? Sijui FIFA. Kwa hiyo sisi kama wana Simba au mimi binafsi, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kumpongeza na kumsupport.
Kama yeye amenaniliwa.
Ya, nikishaona peji zimeposti, dunia imeongea, naamini kweli. Umeelewa vizuri. Lakini sisi mimi binafsi siwezi kuamini kwa sababu hawa Yanga walishakujaga na kauli sisi kutuaminisha katika peji yao kwamba imemsaini Bernard Morrison miaka miwili. Kumbe uongo, mwaka huo kasajiliwa na Simba.
Mandala, tukirudi katika timu zetu zinakwenda kucheza mchezo wa pili wa kufuzu, lakini tunaambiwa Young African yeye endapo akishinda mchezo ambao unafuata katika zile renki za kafu anakwenda kuwa namba 9 barani Afrika kutokana tu na mchezo ambao kama akishinda mchezo unaofuata. Uone kama anawasogelea hivi suni anawapita mlipokuwa.
Kumpita Simba ni kitu kigumu. Msimu uliopita itakuwa Yanga ashinde mechi hiyo, ampite Simba.
Moja.
Alishinda, alipita. Kumpita Simba ni kitu kigumu katika hali zetu sisi ya Afrika yote. Simba shajitengenezea mabawa yake. Akishinda mechi Yanga anakuwa nafasi ya 9. Muda huo Simba ipo nafasi ya ngapi? Ya 6. Nafasi 3 nyuma. Bado Simba bado anaendesha nini lile gurudumu. Na naamini, narudia, naamini Yanga hatoweza kumpita Simba kwenye renki za CAF hata mara moja.
Wewe.
Yanga hawatoweza. Ujue kuna kitu sisi tumejitengenezea Simba, nyaba wenyewe waandishi mashina ukielewa. Sisi Simba tumejitengenezea ufalme wetu kule kimataifa kwamba sisi tunajua tupite njia gani, tupite hapa, tuende hapa, tuingie hapa.
Mtoke wapi?
Yeye tuingie hapa, tutoke wapi? Sisi mpaka sasa hivi tushaona. Ndio maana ule msimu uliopita kipindi tunaenda kufika kichaka, tunaenda kufika kichaka, tunawaambia nyinyi watoto wadogo hamuwezi kufika.
Hamuwezi kufikia.
Hoja sisi tulifanya nini? Waulize wenyewe wanajua tulichokifanya.
Mliwakata juu kwa juu.
Wewe waulize tulichokifanya. Wafikiri wametolewa na Waarabu. Sisi ndio tumewatoa Yanga, sio Waarabu.
Wenyewe ndio wabaya wao hivyo.
Sasa kwa mimi leo tunaambia ukweli. Yaani kama unataka umguse Simba, umguse Simba kwenye renki za kafu, ndio utamjua Simba na upande wake wa pili. Ule msimu uliopita kilichomtoa Yanga kwa sababu halitaka kumgusa Simba kwenye renki za kafu.
Ukasema usinitanie mimi.
Tukafanya ubaya ubwela. Tukafanya bubaya ile exchange. Kuna kitu kinaitwa nini?
Exchange.
Exchange ndio kitu ambacho tumechokifanya. Kwa hiyo mimi naasi wana Yanga wanapoenda kucheza klabu bingwa, vichwani vyao wawe na neno linaloitwa Simba Sport Club katika vichwa vyao.
Kama ndo.